E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Ni time nyingine ya kupata updates hapa hapa kupitia East Africa TV. Mimi naitwa Shineda himself. By this time tupo na story ambayo inamuhusu CEO wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize aka Konde Boy aka Bakhresa aka Jeshi na aka zote ambazo unazifahamu. E bana, kuhusiana na Harmonize ameshare bonge moja la ujumbe kupitia katika Insta story yake akiibua mapya kwa kusema hajafaidi hata shilingi moja kupitia kazi zake ambazo zinafanya vizuri katika digital platform na kwa issue za usambazaji na uchapishaji katika kazi zake hizo kupitia digital platform zake. Sasa hapa na nukuu kile ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize kwa kifupi tu kuhusiana na kile ambacho amekutana nacho kwamba hajafaidi hata shilingi 100 kuhusiana na hizo kazi zake ambazo ameziachia kupitia digital platform. Anaandika kuwa huwezi kuamini, sijawahi kukusanya hata dola moja ya kwenye kupublish mziki wangu zaidi ya miaka 7 sasa na zaidi ya hit song 100 ambazo nimeziachia. Namiliki master zote lakini sijui nani anakusanya pesa zangu. Nataka kuwakumbusha kitu. Nipo hapa kwa ajili ya future yangu. Nahitaji maisha mazuri, kufanya kazi kwa bidii. Masimango, manyanyaso, mateso na kudhalilishwa, halafu akahitaji kampuni ya mziki kwa kusema ni jukumu lenu kunionyesha njia ya kupata pesa zangu. Mimi nawasilisha kazi zangu kwa wasambazaji, halafu kuna mtu anachapisha kwenye kampuni. Nimelipa milioni 600 kupata hakimiliki ya kazi zangu. Inakuwaje wanachukua pesa zangu zote? Wanaweza kukufanyia kitu kibaya na bado wakacheka kwenye uso wao na kukutangaza kuwa hauna pesa. Naacha basi mziki wenyewe mfurahi. Nina uhakika hakuna producer yeyote anayepata haki za uchapishaji wa kazi zake za kuproduce na kuwa composer. Pia lawama zote zinaenda kwa msanii. Ni muda sasa wa kuacha, msitumie madhaifu ya watu kujinufaisha. E bana, huu ni kwa ufupi tu kile ambacho amekiandika Harmonize. Ameandika ujumbe mrefu zaidi. Kama una Instagram na unamfollow Harmonize, unaweza kupitia kwenye Insta story yake muda huu, alafu ukaona kile ambacho amekiandika Harmonize kwa urefu zaidi kuhusiana na hii taarifa ambayo anasema hajapata hata senti moja wala kulipwa kuhusiana na hizi kazi zake ambazo ameziachia kwenye hizi kampuni za uchapishaji na kusambaza muziki. Uona comment gani kuhusiana na hichi ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize, licha kuwa na hit song kibao, umeona bada, lakini anasema hanufaiki kwa chochote kile. Hii ni YouTube ya East Africa TV. Kama una comment yako, share nasi hapo chini kupitia YouTube yetu. Fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa TV na Twitter @EastAfricaTV na facebook.com/EastAfricaTV.